Kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Njombe ACP Prudensiana Protasi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kwamba jitihada za kubaini chanzo cha mauaji hayo zinaendelea sambamba na kumtafuta mtuhumiwa ambaye alitoroka baada ya kutekeleza mauaji hayo. Amesema askari wa jeshi la polisi H2299 Zakaria Doto mwenye miaka 25 amempiga risasi mbili askari wa jeshi la wananchi Neema Masanja mwenye miaka 25 mkazi wa mtaa wa Jeshini kata ya Maguvani mjini Makambako mkoani Njombe, ambao walikuwa na matarajio ya kufunga ndoa mwezi Juni.
Njombe linaendelea na msako mkali wa kumsaka askari namba H2299 PC Zakayo Doto ambaye inasadikiwa amemuua Neema Nyerere Masanja. Mauaji hayo yalitokea katika mtaa wa Jeshini katika wilaya ya kipolisi Makambako leo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 12 na dakika 20 asubuhi. Askari huyo baada ya kufanya mauaji hayo alitoroka na msako mkali unaendelea, na chanzo cha mauaji hayo bado kujulikana kwa sababu marehemu ameshafariki na mshtakiwa ametoroka.
Afisa mtendaji wa mtaa wa Jeshini Afra Mbunju alifika katika eneo la tukio.
Mtaa wetu kumetokea tukio la mauaji ambalo ni kati ya askari polisi na askari. Inasemekana kwamba ilikuwa ni mapenzi, lakini hatuna taarifa kamili juu ya hilo.
Majirani nao wakaeleza juu ya tukio hilo.
Mnamo muda kama saa 12:30 hivi asubuhi tulisikia risasi mbili zinalia. Sasa tukajua kuna operation ya nini, ya umbwa. Sasa mke wangu anaondoka kwenda wapi? Kwenda shambani, maeneo ya hayo hayo yanayopitia, ndio akakuta kuna mkusanyiko wa watu. Akasema kuna nini hapa? Akasema bwana, kuna askari ameuawa. Ameuawa yeye. Ameuawa kwa ajili gani? Amepigwa risasi na askari polisi. Huyu askari polisi kumbe ni hawala yake, wamefika mpaka kwao huko Mwanza huko, wameenda kutoa mahali, wamerudi.
Baada ya hapo nikageuza kurudi moja kwa moja mpaka kwenye kile chumba cha binti. Baada ya kuingia kule chumbani nikamkuta yule binti kalala chali. Risasi moja kawa wamepiga tumboni, nyingine kifuani, akiwa na kipande kimoja tu cha kanga. Kwa hiyo ndio watu baadaye wakawa wameshajaa, wakawa wameshapeleka ripoti polisi, polisi wakawa wameshafika.